Kitabu cha Ayubu Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 7 hadi wa 9. Neno la Mungu nasema hivi: kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena na kutoa matawi kama mche. Damu ya Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na rehema na baraka na fadhili na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa mcha Mungu yoyote, kwa Mkristo yoyote, anatakiwa kuishi akijua ukweli huu kwamba majaribu yako yametuzunguka, mateso na dhiki na magumu mbalimbali na misiba mbalimbali iko imetuzunguka katika kila maisha yetu tunayoishi hapa duniani. Kwa namna yote ile unavyoishi, uwe maskini uwe tajiri, lakini majaribu yako yamekuzunguka. Kila mtu sehemu yake kwa mahali pake, majaribu yapo. Lakini kwa mcha Mungu anatakiwa kujua, ijapokuwa tumezungukwa na mateso na majaribu mbalimbali, lakini neno la Mungu linasema Bwana atatushindia yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana wetu Yesu Kristo atatushindia yote. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Kwa hiyo mcha Mungu anatakiwa kuwa wazi kabisa, aelewe kwamba kuna wakati atapitia mateso. Hata kama sasa hivi unapitia mambo mazuri, lakini ujue mjaribu yuko ulimwenguni. Kwa sababu tu wewe unamtii Yesu Kristo, majaribu yako, kwa sababu mjaribu shetani ibilisi yuko ulimwenguni. Kwa hiyo sasa hivi unapitia mema labda, lakini kuna wakati unapovamiwa na magumu, ni lazima ujue mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atatushindia yote. Inawezekana mtu yuko katika dhiki sasa hivi, au uko katika dhiki, uko kwenye mateso fulani fulani, uko kwenye majaribu fulani fulani, lakini ujue mwisho wa hayo mambo yote, wewe unayemtumaini Yesu Kristo, unayeliitia jina la Yesu Kristo, wewe ndiye utakayekuwa mshindi, kwa sababu mwisho wa yote Mungu anasema Bwana atatushindia yote. Wakristo wote wanatakiwa kuelewa hivyo. Tunapita, tunaishi, lakini tunaishi katika milima na mabonde. Magumu na majaribu na dhiki na mateso yanazidi kutuzingira, lakini sisi tunapita kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu amesema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atatushindia yote, atatuponya nayo yote. Hili jambo ni muhimu kwa Mkristo kulielewa. Kwa Mkristo yoyote, asikengeuke anapoingia katika dhiki. Usikengeuke unapoingia katika dhiki. Usikengeuke unapoingia katika magumu. Usikengeuke kwa sababu yako ulimwenguni, kwa sababu mpinga Kristo yupo, mjaribu yupo. Kwa hiyo yatakugusa, yakikugusa ujue wewe ni mshindi mwisho, kwa sababu unaye Yesu Kristo. Wakristo ni wepesi kusema wao ni Wakristo, lakini kuishi kama Yesu Kristo anavyotaka imekuwa ngumu sana. Kwa sababu tunaposema sisi ni Wakristo tunashuhudia kwa furaha na kwa ujasiri, tunashuhudia sisi ni Wakristo. Basi ni lazima tuishi kama Kristo anavyotaka. Katika magumu tumtumaini yeye, katika mateso tuliitie jina lake, na tuwe na subira, tuwe na tumaini, tuwe mvumilivu, kwa sababu mwisho Bwana anatujia na kutuponya. Hivi ndivyo Mungu anavyopenda. Tusiwe wepesi wa kushuhudia sisi ni Wakristo, lakini hatuwezi kuishi kama Kristo anavyotaka. Hii ni hatari. Lazima tunaposema sisi ni Wakristo, tunamwamini Yesu Kristo, tunalitumaini jina la Yesu Kristo, tunapoingia katika mateso ni lazima tuyashinde kama Kristo alivyosema. Ni lazima tuamini neno la Mungu. Siku zile Ayubu mtumishi wa Mungu alikuwa ni mtu mwenye kufanikiwa, amebarikiwa sana. Amebarikiwa watoto, ana watoto 7 na mabinti 3.
Anayo fedha na mali, ni tajiri mkubwa, watu wamemzunguka, ana utukufu mkubwa, watumishi ni wengi, mali zake ni nyingi, mifugo ni mingi, kondoo, mbuzi, ng'ombe, punda, vitu vyote anavyo. Alibarikiwa kila kitu, na akiwa anafanya ibada usiku na mchana mbele za Mungu, akijiombea, akiwaombea watu, akiombea watoto wake, familia yake yote anaiombea. Alikuwa mcha Mungu. Katika utajiri wake alikuwa na mcha Mungu. Lakini siku moja mjaribu amemjia. Huyu ni mcha Mungu, anamcha Mungu, amebarikiwa na Mungu kila kitu. Siku moja mjaribu alimjia. Upepo ukavuma, ukabomoa nyumba ambayo watoto wako wanafanya kalamu, ukaangamiza watoto wote. Watoto wote, watoto 7 na mabinti 3. Wakaja watu siku hiyo hiyo, wakaja watu wakaiba, wakavamia, wakateka mali zote alizonazo Ayubu. Kila mtu analeta taarifa, mifugo imeibiwa, punda wameenda, farasi wameenda, kondoo wameenda, watumishi wote wakaangamizwa, wote wakaangamizwa. Sasa moto umetoka juu umewala wote. Mwisho wa siku Ayubu amebaki yeye peke yake na mke wake. Hana watumishi, hana mali tena, hana mifugo tena, hana fedha na mali tena, hana watoto, amebaki yeye peke yake na mke wake. Watu wote wamejitenga naye. Na mwisho wa siku akavamiwa na jaribu lingine, akiwa anajaribiwa huku kote, ameanguka kiuchumi, ameanguka katika watoto wote wamekufa, anajaribiwa na magonjwa sasa. Akaumwa, akaugua, mapele mwili mzima, majipu mwili mzima. Haya yote yanampata kwa wakati mmoja, yote yanampata kwa wakati mmoja. Lakini Ayubu kwa kuwa ni mcha Mungu anasemaje? Ingawa watoto wamekufa wote, ingawa mali zake zote zimechukuliwa zimeenda, watu wote wamekufa, watumishi hana tena, amebaki peke yake, anasema nalizaliwa nikiwa tupu na nitaondoka nikiwa tupu. Jina la Bwana libarikiwe. Anamcha Mungu, anampenda Mungu kuliko mali zilizopotea. Ayubu bado analipenda jina la Yesu Kristo hata kama amefilisika, ameangamia, hata kama kila kitu chake kimeondoka, ameanguka na watu wamemwacha, lakini Ayubu anampenda Mungu, anamheshimu Mungu, ana hofu ya Mungu, anasema Mungu alinipa na Mungu amechukua, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Haachi kumcha Mungu hata kama ameangamia. Angalia, wakati magonjwa amemvamia, Shetani hakuacha, anaenda kutupa magonjwa ndani ya mwili wa Ayubu. Lakini mke wa Ayubu anamshauri kumwambia, mwache Mungu kwa sababu Mungu hana faida kwako. Ingawa unamcha katika hali zote, lakini amekuacha. Angalia, watoto wamekufa, mali zimeenda, watumishi wote hawapo, umekuwa maskini, na sasa angalia unaangamia katika ugonjwa huu. Mwache Mungu. Ayubu anasema, je, tupate mema kwa Bwana tusipate na mabaya? Je, tumche Mungu katika mema tu, tusimche katika mabaya yanayotupata pia? Tusimche wakati tunapopata majaribu? Je, tumche Mungu tu wakati tunabarikiwa? Tusimche Mungu wakati tunapojaribiwa, wakati tunapoingia katika dhiki, katika magonjwa, tunapouguliwa, tunapoanguka kiuchumi? Je, tusimche Mungu katika hali hiyo? Tumche Mungu tu katika mema? Ayubu anajua siri ya kumcha Mungu. Mungu anaabudiwa tukiwa na kitu na tusipokuwa na kitu, tunapofanikiwa na tunapoanguka, kwa sababu imeandikwa kusema Bwana hushusha hata kuzimu, pia hupandisha juu. Bwana huangusha, lakini Bwana huinua. Bwana huua na Bwana huuisha. Bwana hufukarisha na Bwana hutajirisha.
Kwa hiyo katika mema tunapobarikiwa tunamcha Mungu, lakini pia tunapojaribiwa katika hali yoyote, kuanguka kiuchumi au magonjwa, tunamcha Mungu hapo pia napo. Ayubu anatufundisha hivi. Ingawa hata mtu wa karibu anamwambia tuachane na Mungu, anakwambia wewe, Mungu sio wa kumwacha, Mungu wa kuabudiwa milele, aliyetuumba, aliyetupa kila kitu, sasa amechukua, ni vyake. Wakati huo Mungu anasema, anamwambia Shetani, unamwona mtumishi wangu Ayubu alivyo mkamilifu mbele zangu, mtu mnyenyekevu anayejua kumwabudu Mungu, angalia anachokifanya. Shetani hana cha kusema. Ayubu katika mambo yote yaliyompata hakutenda dhambi kumnung'unikia Mungu. Hayo ndiyo maisha ya mwenye haki. Maisha ya mwenye haki, maisha ya Mkristo sio kusema tu mimi ni Mkristo. Unapokuwa katika raha unasema mimi ni Mkristo. Unapokuwa katika dhiki unabadilika. Maisha ya Mkristo ni si kusema tu mimi ni Mkristo, bali kuyaishi maisha yote yanayokupata katika maisha yako na kuishi mbele za Mungu katika hali zote tunazopitia, iwe mema au mabaya, tunamcha Mungu, tunakwenda. Hivi ndivyo Mungu inavyompendeza. Katika hali hizi zote Ayubu hakutenda dhambi. Tena Ayubu anasema wakati yuko katika dhiki, katika magonjwa, anaugua, hana msaada tena, watu wote wamemkimbia. Wamekuja rafiki zake Elifazi na hao wawili wamekuja kumtazama, watu hawapo tena. Hawa marafiki zake wamesema, twende tukamtazame ndugu yetu, amefilisika, ameanguka, sasa anaugua mno. Wanafika hapo, Ayubu anawaambiaje? Anawaambia yako matumaini katika mti. Mti uliokatwa, yako matumaini kwamba ingawa umekatwa, mizizi yake imenyauka, inachakaa mchangani, na shina lake limekufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena na utatoa matawi tena, utatoa matawi na mti huo utatumainiwa tena kwa kivuli, wanyama watakaa chini yake, ndege wa angani wataweka viota kwenye mti huo, watu watakula matunda yake. Ayubu anaongea jambo la imani kwamba hivi sawa, mti umekatwa, lakini yako matumaini katika mti uliokatwa. Ndiyo umekatwa huo mti, unapitia hali ngumu, huo mti umekatwa, mizizi imenyauka, imekauka udongoni, mchangani, imeoza na shine limeoza tena limekufa, lakini kwa harufu ya maji, kwa harufu tu ya maji, huo mti utachipuka, utatoa matawi na watu watakula matunda yake. Ndege wa angani watakaa katika hiyo matawi, wanyama na wadudu wataweka makao chini ya uvuli wa hiyo matawi. Huo mti utachipuka tena. Hii ndiyo imani ya Ayubu, ndiyo subira ya Ayubu, ndiyo tumaini la Ayubu, ndiyo uvumilivu wa Ayubu. Kwa mcha Mungu yoyote anatakiwa awe hivi, kwamba ndiyo mimi nimeanguka, ni kama mti nimekatwa, nimekatwa kila kitu, watoto wamekufa, mali zote zimeenda, watumishi wote wamekatwa, uchumi sina tena, nimeanguka kabisa, na sasa ni mgonjwa. Ndiyo, mti umekatwa, lakini kwa harufu ya maji nitainuka tena. Mti ni mtu. Sasa Ayubu anaongea katika mafumbo ya matakatifu. Hii harufu ya maji, maji maana yake neno la ahadi ya Mungu. Kwa harufu ya maji tu,